Hello, habari, karibu katika channel yangu ya mapishi Najla's Kitchen. Kama unavyojua basi katika channel yangu tunazungumzia kuhusu mapishi mbalimbali pamoja na masuala mengi kuhusiana na maisha yetu, vile vile masuala mengi kuhusiana na afya zetu. Basi ikiwa ni mgeni hapa guys, kabla tujaanza somo letu la leo, please na kuomba usiache kusubscribe, na baada ya kusubscribe kuna kengele hapo, usiache kuigusa ili upate notification kila ninapo upload video zangu. Pia naombeni mulike hii video, inasaidia sana ukuaji wa channel yangu. Basi leo tutazungumzia kuhusu kinywaji ambacho ni cha tangawizi na asali ambacho kinakupa wewe msisimko kabla ya kwenda kukutana na mwenza wako. Anaweza akatumia mke ama mume. Pia vile vile inafanya mwanamume awe na hisia kali sana pamoja na nguvu za kiume zinazidi kwa kiasi kikubwa. Basi kwa mahitaji yetu ya leo utahitaji tangawizi ya unga. Ikiwa hauna tangawizi ya unga, basi unaweza ukatumia tangawizi nzima, ni sawa pia, haina shida. Utapima ujazo wa kijiko kimoja chakula, na baada ya kuweka tangawizi yako utaweka asali kijiko kimoja chakula. Yaani hii unakunywa 2 hours kabla ya kwenda kulala. Mke wako, yani mke anakunywa nusu glasi na mume pia anakunywa nusu glasi, samahani. Na kwa mwanamume pia baada ya kunywa kinywaji hichi nusu glasi, pia anaweza akatafuna tangawizi kipande. Halafu ndio ukakutane na mwenza wako jamani. Baada ya hapo basi changanya vizuri kama hivyo unavyoona hapo katika video. Ikiwa umependa video hii mpaka hapa ya somo letu la leo guys, na kuomba usiache kuniachia like yako, inasaidia sana ukuaji wa channel yangu. Vile vile usiache kuniachia comment yako hapo chini. Kama unavyoona hapo, koroga mpaka uzito wake uwe kama hivyo. Baada ya kukoroga basi, hatua inayofuata sasa tuendelee na kuweka maji yetu ya moto katika kikombe. Kwanza kabisa tutaweka tangawizi na asali katika kikombe chako kama hivyo. Yaani saizi ya kikombe hicho anakunywa mke na mume, saizi ya kikombe kama hicho. Utaweka kijiko kimoja chakula kama hivyo, na baada ya kuweka kijiko kimoja chakula basi utafuatilia na kujaza maji katika kikombe chako. Hakikisha unajaza maji ya vuguvugu, yani sio maji ya moto sana. Weka maji humo ndani kisha koroga mpaka kila kitu chako kiwe kimechanganyika vizuri na kinywaji chako kiwe kipo vizuri kwa kunywiwa. Basi nimeweka video zingine kuhusu karafuu na afya zetu. Karafuu ndo kila kitu katika maisha yetu. Nitaweka link hapo katika description box ili ukihitaji kuona basi unaenda kwa description box, unasoma unayotaka, kisha unaendelea na zoezi lako la kutumia. Koroga vizuri kama hivyo na hakikisha unakoroga vizuri sana. Baada ya kukoroga kama hivyo, basi muonekano wake utakuwa kama hivyo. Inafanana sana na chai, lakini ni kinywaji cha wanandoa, ni kinywaji ambacho kitastawisha nyumba yako pamoja na ndoa yako. Baada ya kukoroga vizuri, basi funika kisha weka pembeni na wacha itulie kiasi cha nusu saa mpaka dakika 35. Na baada ya nusu saa basi utakunywa wewe na mwenza wako nusu glasi masaa 2 kabla ya kwenda kulala. Unakunywa jioni peke yake. Ikiwa utapendelea basi kila siku jioni unaweza ukatengeneza kinywaji hichi kisha mwenyewe ukaenjoy pamoja na mwenza wako. Inasaidia sana, yani sperm za mwanamume pia zinakuwa strong, haziwi maji. Pia inasaidia sana yani kumfikisha mke wako kileleni. Pia vile vile inasaidia sana kwa mwanamke anakuwa na joto mwilini, hapo utamfanya mwenza wako aenjoy zaidi. Na baada ya hapo basi kinywaji kipo tayari, enjoy kunywa na ufurahie ndoa yako. Basi huu ndo mwisho wa video yetu ya leo, na ikiwa umeipenda guys, usiache kulike, kusubscribe Like guys, inasaidia sana ukuaji wa channel yangu. Pia usiache kusubscribe, vile vile usiache kuniachia comment yako nzuri hapo chini. Asanteni na kwaherini, bye bye.